Wapo watunzi wengi ambao ni wakongwe wale, wengine wameshatangulia mbele za haki, wengine tunao bado akina PF Mwarabu na wengine.
Ndio, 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 ndio,
Ni mtunzi yupi Mtanzania, achana na wale akina Bach, akina Mozart wa nje ambao tuko nao ndani, ambao unaona kwa kweli ni hazina kubwa, ilikuwa pengine ni hazina kubwa ya kanisa au mpaka sasa kwa sababu tungo zao bado zinaishi?
ndio, ndio, ndio. Kwa kweli tunao wengi. Kwa kweli mimi nawapongeza watunzi wetu wa Tanzania, na naamini huu ni mchango mkubwa wa seminari zetu, kwa sababu wengi kuanzia akina nadhani wa mapade akina Mtapambata, tuna akina John Mgandu, tuna akina Makoe, tunao akina Mjwauzi.
Ndiyo. Mtabata, ndiyo. John Mgando. Mjauzi.
Mjwauzi ameacha mchango mkubwa sana.
Mjwauki.
Mjwauki rather, Mjwauki.
Mjwauki.
Na akina Nyundo.
Nyundo.
Nyimbo zao nzuri kabisa. Tuna akina Mzee Siote. Leo tunaye PF Mwarabu.
Mwarabu.
Kwa kweli yule baba na nyimbo zake ukizisikiliza unaona na yeye sio mtu aliyekurupuka kutunga, ametulia. Hususan nyimbo zake za Bikira Maria, unaona kabisa mle kuna mafundisho kabisa, hata tanzu ya kanisa ameweza kuiongelea vizuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Nadhani ni mtu ambaye pia sijui sana historia yake, nimemsikiliza ndio umefanya naye kipindi cha maisha na muziki. Lakini naamini either na yeye alikuwa ana influence labda au anaongea na mapadre anapotunga nyimbo zake, kwa sababu hata kwa kweli kuna mafundisho mazuri hata ukisikia nyimbo zake ambayo katika kuimba tunajifunza kitu tayari.
Ndiyo. Ni kweli. Ni kweli.
Na leo walio hai pia tuna wakina Mgango, lakini na wa kisasa akina Bernard Mkasa.
Mkasa, yes.
Wana mchango mkubwa sana katika mziki wa leo kwa namna yao, na kwa kweli unaona mziki wao unavutia, kwa sababu kuna mziki ni mpana sana.
Ni kweli.
Yaani huwezi ukau categorize katika kitu kimoja tu kwamba basi huu ndio mziki sahihi. Kuna kipindi watu walikuwa wanasema classic music ni zile nyimbo zinazoenda taratibu. Hapana, classic music ni mode kabisa ya mziki. Kwa hata seven ile ni classic music so long as imetumia zile scales.
Nafikiri wengi tunafahamu hivyo kwamba classical ni zile
Lakini wengi wanasemaga hizi ni seven, hizi ni classic. Hata juzi, hata wewe umeuliza swali ukasema kwamba waliimba segment ya classic, alafu si nyimbo ya zamani, alafu na hizi ukaziita seven.
segment ya tafakari na zile
Zile sio seven, zile ni classic music kabisa.
Nafikiri kuna huo ufahamu ambao pengine tunaelewa vibaya.
Ndio, ndio, ndio. Lakini exaggerations siku zote lazima tuziepuke. Nadhani huo ni ushauri kabisa hata wa Mtakatifu Paulo.
Ndiyo.
Kila kitu kwa kiasi chake.
Kwa kweli.
Hatupaswi kuvuka ile mipaka tunapofanya.
Kwa kweli.
Ndio, ndio.
Umenifurahisha jibu lako kwamba pamoja na changamoto zote ambazo umekutana nazo, cha kujifunza ni kimoja tu, unyenyekevu.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Hongera sana baba.